Karibu. Tuanzie nchini Uganda ambapo kiongozi wa upinzani anayezuiliwa Daktari Kizza Besigye amefunguliwa mashtaka ya uhaini kwenye mahakama ya kiraia. Ikiwa atapatikana na hatia, adhabu yake ni hukumu ya kifo. Besigye ambaye amewahi kugombea urais mara 4 nchini Uganda amekuwa kizuizini tangu alipotekwa katika tukio la kushangaza mnamo Novemba mwaka jana akiwa nchini Kenya, na amekuwa akisusia kula. Serikali nchini Uganda ilimshtaki kwenye mahakama ya kijeshi, lakini mahakama kuu iliamuru kwamba kesi hiyo ni kinyume cha sheria. Mwanasiasa huyo anatuhumiwa kupanga njama ya kupindua serikali pamoja na mshirika wake wa muda mrefu Obeid Lutale ambaye pia ameshtakiwa kwa uhaini. Awali nimezungumza na mwandishi wa BBC Shuaib Ibrahim kuhusu yaliyojiri mahakamani mapema leo mjini Kampala.
Na Hamida, kwa sasa Daktari Kizza Besigye anakabiliwa na kesi ya uhaini na ni kosa ambalo linaweza kuadhibiwa kwa adhabu ya kifo au kufungwa maisha jela. Na kwa kesi hiyo vile vile anashtakiwa pamoja na mshtakiwa mwenzake Hajj Obeid Lutale. Hii imekuwa mara ya kwanza kwa Daktari Kizza Besigye kushtakiwa rasmi katika mahakama ya kiraia nchini humo.
Sasa tunaelewa kwamba amesitisha mgomo wake wa kususia kula. Una taarifa zaidi pengine kuhusu hilo?
Ndiyo, kwa mujibu wa mawakili wa mwanasiasa huyo, alisema kwamba ametangaza rasmi kwamba ataachana na mgomo huo, na tunafahamu ya kwamba mojawapo ya sababu ambazo zilikuwa zinamfanya kuendelea na mgomo huo ni kupinga hatua ya kuendelea kushtakiwa katika mahakama ya kijeshi. Kwa hivyo kutokana na kwamba sasa hivi kesi yake imehamishwa hadi mahakama ya kiraia, amewaambia mawakili wake kutangaza kwamba sasa hivi ameachana na mgomo huo.
Shuaib, kutokana na afya ya Besigye kuwa mbaya kama tunavyoshuhudia, mawakili wake je, wameomba mahakama kumwachilia kwa dhamana?
Na Hamida, swala kuhusu afya ya Daktari Kizza Besigye ni swala ambalo limekuwa likijadiliwa tangu wiki iliyopita alipoanza mgomo wa kususia chakula, na hata leo hii mawakili wake wamekuwa wakimuomba jaji wa mahakama hapa mjini Kampala kumwachiliwa Daktari Kizza Besigye kwa misingi ya kupokea matibabu, na walikashifu maaskari wa gereza kwa kutomruhusu mwanasiasa huyo kusaini hati ya kiapo ambayo walikuwa wamekuja nayo katika mahakama ili kuendelea na kuanza mchakato huo wa yeye kupewa dhamana. Na baada ya kikao cha mahakama, mmojawapo ya mawakili wa mwanasiasa huyo alikuwa na haya ya kuzungumza.
We are again disappointed with the way the magistrate has treated the issue of Dr.
Tumekatishwa tamaa na jinsi hakimu alivyoshughulikia swala la afya ya Daktari Besigye.
Besigye's health.
Yuko kwenye gari la magurudumu.
He's in a wheelchair.
Si jambo la kawaida katika mahakama za kisheria kwamba washukiwa wanapandishwa kizimbani wakiwa katika hali hiyo.
And it's not a normal practice in courts of law
Tuliweka wazi hilo kwa hakimu.
that suspects are wheeled into the dock.
Kwa bahati mbaya, hakuna suluhu iliyotolewa.
We made that very, very clear to her.
Shuaib, kulingana na jinsi Besigye anavyokuwa na wafuasi wake wengi na ushawishi mkubwa umeweza kutolewa kwake yeye kuachiliwa huru, hali iko vipi nchini Uganda kwa sasa?
Na Hamida, hali hapa nchini Uganda na hususan mjini Kampala ni ya utulivu. Awali kulikuwa na wasiwasi kwamba huenda kukawa na pengine purukushani, lakini kwa sasa hali ni ya utulivu na tunasubiri kuona hadi tarehe 7 mwezi wa 3 ambako Daktari Kizza Besigye atakuwa akirejea katika mahakama ya kiraia ambako kesi yake itakuwa ikisikilizwa tena.